Na Waswahili hapa.
Niambie mwanangu.
Hivyo sasa bwana, mimi pana shida.
Yeah. Okay.
Yaani si unajua ile kipindi nakwambia nataka kulipa kodi. Sasa mama mwenye nyumba sikumlipa mitatu. Nikaa nimemlipa miwili.
Yeah.
Sasa kodi imekata ndugu yangu hapa. Sasa mama mwenye nyumba kila siku asubuhi niko naye. Kila siku asubuhi niko naye. Sasa ujio wangu hapa nilikuwa naomba msaidie kama 50,000 tu. Yaani 50,000 tu ili nikampoze pale mambo mengine yaende.
Hivi mwanangu wewe una utu wa kibinadamu kabisa kweli?
Sasa ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu, sema utu upi.
Yaani nimekuuliza kwa sababu ile hela yangu ya kwanza hujanipa. Tena unataka uongeze deni. Yaani ulivyokuwa hata una mshipa wa aibu, unakuja tena unaniambia nikukopeshe 50,000.
Sasa mkeo.
Sawa, hata kama wanakudai mwenye nyumba, yani huwezi kwenda kukopa tena 50,000 kwa mtu ambaye anakudai, alafu ya kwanza hujalipa.